Pendeza ambaye ni ex wa Lukamba ameweza kumchana mazito kwenye interview ambayo amefanya, interviews kadhaa ikiwemo hii ambayo amefanya na kipindi kimojawapo cha Wasafi Media. So amezungumza vitu vingi na kueleza kwamba Lukamba ni mwanaume wa ajabu, hajawahi kuwa na furaha kuwa naye na vitu vingine na kuzungumzia pia masuala ya kitandani kwamba hawezi lakini pia issue ya video za utupu ameweza kuiaddress hapa, na moja kati ya maswali ambayo ameulizwa ni kuhusiana na ni nani ambaye amevujisha zile video, kulingana na Mange ambavyo amesema kwamba anahitaji kuziachia hizo video katika siku ya Idi. So ni nani ambaye ameziachia hizo video za Lukamba za kitandani? Huyu hapa Pendeza.
Kwa nini kamtaja yeye? Kwa hiyo kama ni mimi mwenyewe nasubiri nione. Nasubiri nione kama ni mimi ndo pale mniulize maswali. Bana, imekuwaje? Sasa siwezi kuongea chochote kwa sababu mimi sijaiona na Mange hajanitaja mimi. Na pili, kuhusu mimi kusambaza, yani nimesambazaje? Yani nina shida na hela sana ya Mange? Sina shida sana na hela ya Mange. Wala sina njaa hiyo. Kwa hiyo yeye nafikiri anajua alichokifanya. Ndio maana baada ya posti ya Mange katiririka vitu vingi, kaposti kajitetea, mara anasema anafunga, mara huyo kageuka anamtukana, mara huyo kageuka kaacha, mara sijui kageuka na nini. Yaani anatishia, yani ngoja. Yaani ninaweza kusema labda anajitekenya mwenyewe na kucheka mwenyewe.
Kwa hahusiki katika namna yoyote.
Siwezi kusema kitu mpaka nione.
Okay, sawa.
Mpaka nione.
Anakataa, anasema eti hujamnunulia iPhone. Alafu akatupostia mguu. Ila Lukamba jamani.
Sasa ni vitu vya kawaida, si mnazijua nyinyi kamera zenu zinavyokuaga. Alafu unaweza ukakuta labda ndo nilikuwa nimetoka Mwanza, sijajua kuoga vizuri, sijakutana na wana wa town, wakanielekeza bana, ukichukua vitu hivi ukichanganya hiki na hiki unapendeza ya na wana wa town.
Hujakutana na
Si unajua yeye mwenyewe mshamba kutoka Kigoma, wewe unafikiri mguu wangu ungeng'aa saa ngapi?
Na iPhone ambayo anasema kwamba hujamnunulia, unaodai kwamba unanunulia, ulikuwa unamhudumia.
Yaani yes ana hela. Afanye kitu kimoja, yes ana hela. Avirudishe vile vitu. Kwanza, yani tutaanzia kuongelea pale.
Vitu gani?
Lakini sio kama anang'ang'ania hata hiyo iPhone airudishe kwanza, afu tuanzie kudiscuss hapa. Mimi siwezi kukaa naongelea kitu au namuongelea mtu ambaye hamiliki hata 20 haraka haraka.
Ah, stop hapo bana. Si mtu yule anaigiza, si msanii Lukamba.
Wa
Bongo Flava.
mimi sijui.
Ana YouTube channel kwa maana yake aingizi hela, aingizi chochote kweli?
Mimi ndo unaniambia wewe. Kumbe anaimba eh.
Au hata ngoma yake hata moja jamani.
Sijui bwana.
Sasa bwana, baada ya dada yetu Unstoppable.